Wananchi na ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Maji, Nishati na Madini inaendelea kufanya jitihada za kuondolea wananchi adha na uhaba wa huduma ya maji katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, juhudi hizo zililenga kupunguza idadi ya maeneo yanayokosa huduma za maji kutokana na ubovu wa pampo pamoja na mambo mengine kama mabomba yaliyochakaa, lakini pia kuondosha tunaita leakage, uvujaji au upoteaji wa maji. Vile vile kupunguza, tumesema kuna maji ambayo yanapotea tunaita mivujo ambayo imetokana na ubovu na uchakavu wa miundombinu. Kwa kiasi fulani kuna maeneo yameanza kufaidika na juhudi hizo ambazo zimechukuliwa na wizara kupitia mamlaka ya maji ZAWA. Ingawa bado kuna haja ya kuendelea kufanyia kazi jambo hili kwa nguvu kubwa, kutokana na kwamba tumerithi miundombinu ambayo ni ya kizamani na mengine imepitwa na wakati kwa nature ya miundombinu yenyewe. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, baadhi ya maeneo ambayo yameweza kurejeshiwa huduma ya maji safi na salama ni 25 kwa upande wa Unguja na maeneo 6 yamerejeshiwa huduma hiyo ambayo ni eneo la Kipandoni, Ndijani, Mjonga, Kitogani, Muungoni, Kilimani na Kibumbwi. Aidha, kwa upande wa Pemba maeneo 19 yameweza kurejeshiwa huduma hiyo muhimu ambayo ni Jambangome, Chonja, Gombani, Chamboni, Majenzi mjini, Mjini Wingwi, Mleteni, Tumbe Maafa, Wete Taifu, Kichaka, Sipwese, Wesha, Shumba Mjini, Maungweni, Kangagani, Tondooni, Tibirinzi, Kengeja na Ukutini. Hayo ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa na adha kubwa ya maji, lakini katika kipindi hiki cha mwaka mmoja yameweza kurejeshewa huduma muhimu ya maji na sasa yanaendelea kupata huduma hii muhimu. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, katika jitihada nyingine za kuimarisha sekta hii, Wizara ya Maji, Nishati na Madini imenunua na kufunga pampu na mota mpya katika baadhi ya visima vilivyokuwa vikikabiliwa na hitilafu ya pampo pamoja na mota hizo. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa awamu ya 8, jumla ya pampo na mota 47 zimefungwa katika visima vilivyokuwa na hitilafu. Hatua hiyo imewezesha baadhi ya wananchi kupata huduma hiyo na kuendelea kufanya shughuli zao nyingine kwa utulivu. Visima hivyo ni pamoja na Tumbe Magharibi, Mjiweni, Michenzani, Junguni, Kwapweza, Kibomani, Jojo, Junguni, Wete Taifu, Matale Mnazi Mmoja, Mumungawa. Visima vingine ni Konde na Konde Nasari, Kiungoni, Sharif Ali, Sharif Ali namba 1, Gando, Kangani, Mkanyageni, Gombani, Mchua, Machomane, Mjimbini, Kangani namba 2, Kilindi, Machomane, Tosa, Chimba, Sharifu Ali na Tumbe. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Maji na Nishati na Madini pia imeendelea na jitihada za upanuzi wa mtandao wa maji kwa kuondoa mabomba chakavu kama ambavyo nieleza moja ya changamoto hiyo, ili kuongeza wigo katika upatikanaji wa maji katika maeneo mengi zaidi kwa Unguja na Pemba. Mingi iliyopita, sekta ya mafuta ilikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uhaba wa mafuta uliokuwa unajitokeza mara kwa mara hapa Zanzibar. Aidha, kulikuwa na tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta kiholela, hali iliyowaathiri wananchi walio wengi. Kwa upande mwingine, kulikuwa na biashara ya magendo ya mafuta iliyosababishwa na usimamizi duni na kutokuwepo kwa hifadhi ya mafuta ya kutosha. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Maji, Nishati na Madini kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA imefanya juhudi za makusudi za kupambana na changamoto hiyo. Matokeo ya juhudi hizo yanaonekana wazi, kwani serikali imedhibiti bei ya mafuta kwa kuondoa baadhi ya kodi na tozo zake Ili kuwawezesha wananchi waweze kumudu gharama hiyo. Pamoja na kwamba bei ya mafuta imeendelea kupanda duniani, lakini serikali imeendelea kudhibiti upandaji huo wa mafuta kwa lengo tu la kuhakikisha wananchi walio wengi wanaweza kumudu gharama ya ununuzi wa bidhaa hii muhimu ya nishati ya mafuta. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, ZURA imeanza maandalizi ya ujenzi wa bandari jumuishi ikiwemo bohari ya mafuta na gesi katika eneo la Bumbwini Mangapwani. Hii inaweza kuonekana kwamba inajengwa na wizara nyingine, lakini moja kati ya jukumu la ZURA ni kuhakikisha kwamba hii huduma inakuwa salama, inapokelewa katika utaratibu unaokubalika. Na hivyo kwa namna moja ama nyingine, ZURA inahusika moja kwa moja na usimamizi wa uingiaji wa huduma hiyo katika bandari ambayo nimeitaja Mangapwani. Aidha, wizara imefanikiwa kuanzisha mfumo wa kuweka vinasaba katika bidhaa ya mafuta ambayo inajulikana kama Petroleum Marking System ili kuzuia biashara ya magendo ya mafuta pamoja na shughuli nyingine ambazo zilikuwa zikijitokeza na kuathiri watumiaji wa huduma hii ya mafuta. Awali tulikuwa tukipata changamoto kubwa iliyokuwa ikilalamikiwa kwamba mafuta yalikuwa yakichakachuliwa, lakini baada ya kuja kwa utaratibu huu kwa asilimia kubwa ili jambo limeondokana na sasa yale malalamiko yamekuwa yakipungua. Ni hatua kubwa na muhimu ambayo tumeifikia. Ndugu wananchi, Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ikishirikiana na Ofisi ya Rais Fedha Mipango ZPPDA na Wakala wa Serikali Mtandao Zanzibar e-Government imeweza kutengeneza mfumo wa uendeshaji wa mamlaka ZURA ambao unajulikana kwa ZAN Integrated Regulatory System. Ndugu wananchi, nadhani mtakumbuka katika hotuba nyingi za Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza juu ya kutumia system katika uendeshaji wa serikali, na hii ni hatua muhimu ambayo ZURA imeweza kuifikia ili kuweza kumiti requirement za uendeshaji wa shughuli za serikali kupitia mitandao au kupitia mifumo. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, mfumo huo ambao umeanzishwa utakuwa na faida mbalimbali ikiwemo kurahisisha utaratibu na usimamizi wa huduma za maji na nishati, umeme, mafuta na gesi, lakini pia utarahisisha uombaji wa leseni. Kuwepo kwa mfumo huu sasa kutaondosha ule utaratibu wa kuomba leseni manual. Wale wanaomba leseni wanaweza kuomba kwa kutumia mfumo wakapata jawabu zao kwa kutumia mfumo, na hii itawarahisishia, lakini pia itaondosha ile dhana ya face to face ambayo ina interact vitu vingine visivyokuwa vya lazima.